Kwa majina yangu naitwa Inspector Doris William Sweke, ndiye mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kigoma. Ninachoweza kuzungumza kuhusu hali ya uhalifu katika swala zima la ukatili wa kijinsia kwa wanawake, hata wanaume na watoto, siwezi nikasema kwamba hali ni nzuri sana. Hali bado sio shwari, kwa sababu jamii yetu ninavyodhani inahitaji elimu zaidi, kuanzia siku wanapokuja kuripoti mpaka kesi yetu inaenda mahakamani, ili mtuhumiwa akapate haki yake inayostahili na jamii iweze kujifunza na matukio yaweze kupungua. Kwa kipindi cha Oktoba 2020 hadi Machi 2021 tumepokea kesi 881 na kesi ambazo zimeenda mahakamani ni kesi 138, na kwa kipindi hicho tumepata ushindi wa kesi 33 tu. Changamoto zipo, na moja ya changamoto hiyo naweza nikasema kwamba wanajamii wa Kigoma wengi wanafungua kesi hizo kama mtaji. Ninasema hivyo kwa maana ya kwamba unakuta kesi mtoto labda amefanyiwa tukio la ubakaji au kupewa mimba tangu mwezi wa 12 mwaka jana, anakuja kuripoti mwezi wa 3. Utajiuliza hapa katikati kulikuwa na nini? Lazima kuna watu walikuwa wamekaa wakalijadili, walipoona limeshindikana basi wakaja kuripoti polisi. Na wanapokuja tu kile kipindi wanakuja kutoa taarifa polisi, polisi wakichukua hatua ya kumkamata mtuhumiwa, basi sisi tunakuwa tumefanya kazi ya kuwarahisishia. Watarudi tena nyumbani, mtuhumiwa atakapopata dhamana wanaenda kuongea, baadaye anakuambia sina mpango tena na kesi hiyo. Inakuwa kazi kwetu kuanza kubembelezana na mlalamikaji ili na sisi malengo yetu yatimie. Wengi wanakuja polisi kwanza kujisalimisha, na kesi nyingi ninazozizungumzia hapo ni za kumpa mimba mwanafunzi. Mzazi anakuja anakwambia, nimekuja kufungua kesi, mtoto wangu amepewa mimba na mtu fulani, kesi yetu inaenda vizuri, mtuhumiwa anakamatwa, akishakamatwa wanarudi nyumbani wanaenda kuongea. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kufeli. Au tumeenda nayo vizuri, inafika mahakamani, ikifika mahakamani kule mteja wetu ambaye ni mlalamikaji anatani hostile, yani anageuka ule ushahidi aliyoutoa polisi. Kwa hiyo tena unaona hapo lazima tushindwe. Na kuna zingine ambazo zilifunguliwa kwa lengo tu la kumshtua mtuhumiwa, bado na yenye kwamba kuna kitu fulani kinaendelea aidha polisi au mahakamani. Baada ya muda unakuta upande wa mtuhumiwa wameclear yale mambo ambayo walikuwa wanayahitaji, basi kesi inakuwa imeisha kwa mtindo huo. Ndio maana unakuta kuna zingine bado ziko chini ya upelelezi, zingine zimefungwa na maofisi IDs, zingine bado tunaendelea, yani inakuwa kwa mtindo huo. Vile vituo vinavyojulikana kama one stop center tufunguliwe, ili kwenye kile kituo awepo mwanasheria, awepo afisa dawati, afisa ustawi wa jamii, awepo nesi. Yani kesi inapofunguliwa mtuhumiwa asipate loophole ya kuongea na victim, kwa sababu pale tunapomwachia mtuhumiwa au tunapomwachia victim arudi nyumbani, wanaenda kuyaongea na wanamaliza.
Pamoja na changamoto hizo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kigoma tumejitahidi kumaliza kesi kwa wakati na kuweza kukabiliana na changamoto hizo, na hasa kwa kuwa na vikao vyetu vya ndani vya kusukuma mashauri tunaviita case flow management, ambavyo tunafanya kila robo muhula wa mwaka. Vile vikao vimetusaidia kujadili changamoto hizo. Na miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na changamoto mojawapo ya kesi kuja mahakamani bila ushahidi kuwa vizuri au mashahidi kuandaliwa na hatimaye waendesha mashtaka kuliondoa shauri na baadaye kulirudisha kwa wakati mwingine tena. Ile imekuwa ni sababu kubwa mojawapo ya ucheleweshaji wa hizi kesi kuisha kwa wakati na haki kuonekana imetendeka kwa wakati. Lakini changamoto nyingine tunayoipata ni pale tunapopata shahidi ni mtoto. Mtu mzima anaogopa mahakama. Kwa hiyo na mtoto pia vile vile nafikiri kiwango cha kuogopa kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo mtoto anapofika mahakamani na akakutana na mhanga moja kwa moja, ile inakuwa inamuathiri na anashindwa kutoa ushahidi. Kuna wakati wanashindwa, wanagoma kutoa ushahidi. Kwa hiyo unalazimika kuahirisha shauri kwa ajili ya kwenda kumwandaa mtoto na baadaye kumleta tena kwa ajili ya ushahidi. Kwa hiyo mazingira hayo yanampa chance pia mshtakiwa kujiandaa. Na mhanga huyu anapofika mahakamani, mshtakiwa kuna wakati anapewa nafasi ya kumhoji mtoto. Tayari mtoto tunaona anamuogopa mshtakiwa. Unadhani anapopewa nafasi ya kumhoji mtoto anaweza akajibu kwa ufasaha? Kwa vyovyote vile lazima mtoto anaweza akatoka nje ya mstari kulingana na uelewa wake na nini. Kwa hiyo anaona bado sheria ina mapungufu fulani. Ingeangalia namna ambavyo huyu mshtakiwa ikiwezekana asipewe nafasi ya kumhoji mtoto.
Pili, pia tumeona kwamba kuna huu ushahidi wa daktari. Sisi kwenye hizi kesi za ukatili wa kijinsia, hasa kwenye huu ukatili wa kingono, tunategemea zaidi ushahidi wa mhanga, kwamba tunasema the best evidence comes from the victim himself or herself. Sasa tukija daktari ameshathibitisha kwamba huyu mtoto hakuingiliwa na mhanga yeye anakuambia niliingiliwa, unaona kabisa kwamba ile inakuwa inapunguza uzito wa ushahidi. Kwa hiyo pia sheria inatakiwa iangalie hapo. Changamoto nyingine tunayoipata ni daktari anapokuwa likizo, kesi inachukua muda mrefu, kwa hiyo mahakama tunalazimika kumsubiri daktari arudi. Na pia mashahidi kuna wakati wanabadilika, anakuja mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi, unategemea kwamba atazungumza kile ambacho mwendesha mashtaka ametegemea kukizungumza, lakini akabadilika, tunasema ana turn hostile. Kwa hiyo obvious pale mwendesha mashtaka ataomba kuahirisha lile shauri na baadaye atalipiga tarehe, baadaye ataona kesi yake imeshaharibika, ataamua kuleta nolle prosequi, ataamua kuliondoa shauri. Ndio tunarudi kwenye ile sababu namba 1, anaweza akalirudisha tena lile shauri, na wakati mwingine unakuta na kufikia hakimu yule yule. Kwa hiyo ile kidogo inaleta changamoto na jamii kwa ujumla inakuona kama vile hujaitendea haki. Mshtakiwa aliachiwa, baadaye amerudishwa mahakamani, au mshtakiwa ametendewa ukatili, baadaye kesi imeondolewa. Kwa hiyo hapo mimi naangalia bado elimu inahitajika kuanzia ngazi ya chini mpaka juu.